Nenda kwake bibi harusi Frida Mwaka katika shule ya Nairobi hapa hapa jijini Nairobi, ambapo pia wamezikwatua kweli kweli hizo. Nitakuwa nazungumza na Frida. Frida, hebu niambie, tumeambiwa katika shule ya Kapsabet wamerarua A49. Je, Nairobi mambo namna gani katika shule hiyo ya upili ya Nairobi?
Naam, bila shaka studioni hapa katika chuo cha Nairobi, shamra shamra zinazidi kuendelea, kwani wameweza kujinyakulia alama A23, na kama unavyoona nyuma yangu wazazi pamoja na walimu wanazidi kusherehekea ushindi wao, kwani chuo cha Nairobi ama shule ya upili ya Nairobi imeweza kujinyakulia nafasi ya 8 kati ya zile shule 10 bora nchini Kenya. Na hivi sasa basi niruhusu tu niweze kuongea na mkuu wa shule atueleze anajihisi vipi kupata alama nzuri. Karibu katika runinga ya KTN News.
Sijui nitaongea Kiswahili ama Kiingereza.
Ile yote tu, wajua naelewa lakini Kiswahili sana. Naam.
So we are extremely humbled, extremely humbled. This is an immense achievement. This is not a rare achievement, but it is possible. We first of all would begin by thanking our God. I think our God is able. I think the last 2-3 years we've not been doing very well. We went back to God and prayed and appealed to Him that we needed Him. And they reassured us that 2019 would be our year, a year of grace. And God has not let us down. He has not disappointed us.
Kwa hivyo labda tu nikuulize mkuu, ulisema kuwa mwaka jana hamkuweza kufanya vizuri. Kwa hivyo ni maombi tu peke yake ambayo alisaidia kwa mwaka huu mkafanya vizuri ama mmefanya mema pia?
Ana kazi tu, unajua tunaomba. Tunaomba, alafu you go working. You pray and you go working. So we knew we had a lot to do, but luckily the potential was there. The potential was there in the boys. The potential was immense. Look around. When our boys come here in Form 1, I think we take the best in the country. So we were reminding them. Our responsibility was just to remind them that these guys have immense potential. Ours was just to tell them, believe in yourselves, your dreams are valid, press on, struggle, a little effort, a little effort, and everybody here, look at us, look at the small kids, look at the workers, look at the teachers, look at the parents here. It takes all of us, all of us. Nobody is insignificant here. Everybody is important.
Shukran. Labda tu niongee na mzazi. Kuna mzazi ambaye amekuja hapa, tumemwona kuwa alikuwa na raha sana. Kwa sekunde moja tu, unajisikia vipi?
Nasikia furaha sana, nimeshukuru sana manake these boys have made us proud. They have really made us proud. And it's not about the teachers, it's the whole fraternity. We as parents, we have done our parts. We have tried to start up programs of motisha. We have tried to encourage them.
Mwelekezi ananijuza hatuna muda kabisa.
Hatuna muda kabisa. We are very happy. We as parents of Nairobi School, we have engaged the teachers and we have seen the results. We are very happy.
Naam, basi nikikuregesha hapo studioni, kama unavyoona wazazi wamefurahi sana pamoja na walimu, nami tunasema kongole kwa vijana wote ambao wameweza kufuzu katika shule hii ya Nairobi hapa jijini Nairobi. Na kuregesha studioni, langu jina ni Frida Mwa.